Pia Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wapiganaji wote wa JKU tukupe pole zetu nyingi sana, wewe binafsi na Watanzania wote kwa kuondokewa na rais wetu mstaafu Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Pia Mheshimiwa, JKU tunapokea vijana wa kuwafundisha skuli zetu za Mtoni wapatao 2770 ambao tunawafundisha ujasiriamali na pia mafunzo ya elimu ya sekondari. Mheshimiwa Rais, JKU ina majukumu makuu matatu. Kwanza, malezi ya vijana ambao tunawafundisha mafunzo ya uzalendo na ujasiriamali. Pili, tuna uzalishaji kupitia sekta za kilimo, mifugo na ujenzi. Pia tuna huduma za ulinzi kupitia wakala wa ulinzi. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wako, Jeshi la Kujenga Uchumi limepokea miradi mikubwa ya ujenzi wa kibiashara na huduma zaidi ambazo thamani yake zaidi ya bilioni 70. Mheshimiwa Rais, JKU imejenga madarasa 156 za skuli mkoa Mjini Magharibi, ujenzi wa majengo ya jasiriamali Masumbani, Mombasa, Kipitacho na Micheweni upande wa Pemba, ujenzi wa viwanja vya michezo vya Matumbaku, ujenzi wa soko kubwa la Mwanakwerekwe ambao Mheshimiwa soko hilo sasa hivi lina zaidi ya asilimia 98 kumalizika kwake. Ujenzi wa viwanja vya maonyesho Nyamanzi ambavyo sasa vinaendelea kutumika lakini bado navyo tunaendelea kuvimalizia. Ujenzi wa mahanga ya vijana ambayo Mheshimiwa tunakushukuru sana kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mahanga haya ya vijana. Vijana sasa baadhi ya makambi wanalala vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kupitia wakala wa ulinzi tumekuwa tukitoa huduma za ulinzi katika taasisi mbalimbali za serikali binafsi ambazo zina umuhimu na unyeti katika uchumi wa nchi yetu. JKU kupitia wakala wa ulinzi inatoa huduma katika wizara za serikali 6, taasisi za wizara 33, mahoteli 19, makampuni 27, vituo vya mafuta 12, ofisi za halmashauri 5, hospitali za wilaya na mkoa, baadhi ya skuli mpya zilizofunguliwa hivi karibuni. Pia Mheshimiwa Rais, tunazilinda shule hizo. Mheshimiwa Rais, JKU kupitia faida ya miradi iliyopewa na serikali ya kuendeleza ujenzi, tumekuwa kama ulivyotuagiza, mambo mengine tufanye wenyewe bila kutegemea serikali kuu. Mheshimiwa Rais, muda wako tu hakuruhusu, lakini tumejenga hospitali yetu hapo mbele yako nyuma hapo kwa vyanzo vyetu vya ndani. Pia Mheshimiwa, sasa hivi tunamalizia sheli yetu ambao ni sheli ya JKU kwa faida ambayo tunaipata kwenye miradi hii Mheshimiwa Rais. Vile vile tuna kiwanja chetu hapa, tumezungukwa na wananchi Mheshimiwa. Kwa hiyo tumeamua kujenga kiwanja cha mpira hapo ambao wananchi watacheza na sisi wenyewe paredi zetu tutachezea hapo. Pia Mheshimiwa Rais, hivi juzi tu si muda mrefu tumenunua trekta kwa hizo faida zetu wenyewe. Kwa hiyo tumeanza Mheshimiwa. Wizara ya Fedha yupo hapa naye tumeanza naye najua atatuwezesha. Mheshimiwa Rais, JKU inakwenda kwenye mageuzi ya kiuchumi, lakini na kwanza Mheshimiwa, tuna ukosefu wa sare za uhakika hasa kwa vijana wetu hao kujenga taifa. Pili, Mheshimiwa Rais, upungufu, tuna magari lakini tuna wasafirisha vijana point 1 to B, lakini sasa hivi tuna magari ambayo ni chakavu. Tatu, Mheshimiwa Rais, tuna shule ya sekondari nayo tuna upungufu wa walimu. Juzi tunashukuru Mheshimiwa tumepata fursa, bado tuna mahitaji. Mheshimiwa Rais, kama mkuu wa JKU na kuahidi wana JKU tupo kwa ajili ya kulinda taifa hili na kupokea majukumu yoyote ambayo unatupa kuyatekeleza 100%.
Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niendelee kama utangulia wenzangu kuendelea kukupa pole.
Kwa msiba ambao ni wa kwetu sote, ambao ni kuondokewa na aliyekuwa mzee wetu, kiongozi wetu, lakini kwa mujibu wa sheria pia alikuwa kamanda mkuu wa idara maalum kwa wakati huo akiwa rais wa Zanzibar. Tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema na sisi atujalie hatima njema. Hadhara hii ni ya kwako, hasa wewe ukizingatia ndiye kamanda mkuu kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84. Wajibu wangu mkubwa ni kuja kukaribisha hapa, lakini kwa ruhusa yako naomba nitumie nafasi hii kuzungumza machache ambayo bahati nzuri mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi amekwisha kuyazungumza. Mheshimiwa Rais, tuendelee kukuhakikishia kwamba moja ya idara kongwe katika idara maalum tano ni Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa muundo tunazo idara maalum tano, lakini hata wimbo ambao alikuwa akiuimba hapa ambao ni wimbo maalum kwa ajili ya Jeshi la Kujenga Uchumi unaonesha historia ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Na kwa udhati kabisa hii ni miongoni mwa idara maalum za mwanzo baada ya mapinduzi matukufu ya Januari.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zangu kutembelea vikosi vya SMZ. Mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokutana, tulikutana kwa pamoja vikosi vyote vitano. Nikatoa ahadi kwamba nitakitembelea kikosi kimoja kwa kimoja kimoja ili tuweze kupata muda mzuri zaidi wa kuzungumza mambo mengi zaidi na kuweza kujifunza, mimi nipate taarifa ya changamoto zinazowakabili, lakini vile vile kufanya tathmini ya mafanikio yetu. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru uongozi wa wizara pamoja na uongozi wa kikosi kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii ya leo. Kipekee ni washukuruni nyote maafisa na wapiganaji mliopo hapa kwa madhumuni ya kuja kubadilishana mawazo. Na hapa nichukue fursa hii pia kutoa salamu zangu za shukrani nyingi kwa rambirambi ambazo mmezitoa kufuatia kifo cha mzazi wangu. Nasema asanteni sana. Baada ya shukrani hizo, niseme kwamba ninapenda nikipongeze kikosi cha JKU kwa mafanikio ambayo mmeyapata. Sote tunatambua kwamba mna majukumu matatu makuu. La kwanza ni ulinzi na usalama wa nchi yetu, la pili ni malezi ya vijana, na la tatu ni uzalishaji mali. Kipekee niseme kwamba tunaridhika na kazi ya ulinzi na usalama inayofanywa katika nchi yetu. Nchi yetu iko salama, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina mshikamano, umoja wa wananchi, alimradi tuko vizuri. Na haya yasingetokea kama tusingekuwa tuna vikosi imara vinavyoendelea kudumisha amani tulikuwa nayo. Nasema asanteni sana, tuendelee na kazi hii muhimu. Kwenye malezi ya vijana tunajua kabisa kwamba ni muhimu vijana wetu wakapata malezi yaliyo bora, wapate nidhamu, wapate uzalendo, wapate weledi, wahakikishe kwamba wanatengenezwa kuwa wazalishaji mali. Na kwa maana hiyo napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba mafanikio yameonekana katika upande wa malezi ya vijana wetu. Mkitoka hapa mnakuwa ni wazalendo, mnakuwa kwa kweli mna nidhamu tofauti na watu wengi ambao hawajapata mafunzo haya. Kwa hiyo napongeza kwa kazi kubwa inayofanyika katika malezi ya vijana. Kwenye upande wa uzalishaji mali, kama kamanda alivyosema, kwa kweli kazi iliyofanyika ni nzuri sana. Mimi nataka nichukue fursa hii niwapongeze kwa kazi tulizotoa serikalini kupeleka kwenye JKU ambazo zimefanyika kwa weledi, kwa ufanisi, na kwa kweli mkiendelea kujenga uwezo wa vijana wetu, mkiendelea kujenga uwezo wa mashine, serikali itaendelea kutoa kazi kubwa ili muweze kutusaidia.
Hapa napenda pia nitoe pongezi ya miradi yote iliyotajwa kwa thamani iliyotajwa, si thamani ndogo, ni fedha nyingi. Hiyo ni kuonyesha kwamba kwa kweli tuna imani na utendaji wa JKU katika miradi mbalimbali ambayo tumewapa. JKU pia inatoa huduma za jamii, na hii ni sehemu ya kuisaidia serikali, si tu kwamba mnatoa huduma za jamii kwa ajili yenu lakini vile vile kwa wananchi wa kawaida. Mnatoa huduma ya elimu, mnatoa huduma ya afya, mnatoa huduma kwenye elimu, kuna sekondari, kuna vyuo vya ufundi na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba wananchi wananufaika na uwepo wa jeshi hili katika huduma mbalimbali za jamii. Naomba hili liendelezwe ili tuweze kuwasaidia wanajeshi, lakini vile vile tuweze kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Napenda kusema kwamba serikali inathamini sana kazi inayofanya. Hili nataka niliseme kwa dhati ya moyo wangu kwamba tunaridhika na kazi inayofanywa na vikosi vyetu vyote vitano. Mnafanya kazi nzuri na serikali itahakikisha kwamba zile changamoto ambazo bado zipo tunazifanyia kazi ili kujenga mazingira bora zaidi ya kazi zenu. Nasaha zangu ni kwamba tuendeleze nidhamu. Nyote mnatambua kwamba jeshi ni nidhamu. Kitu kinachotofautisha raia na mwanajeshi ni nidhamu. Kwa hiyo jambo la nidhamu ni muhimu sana tulizingatie katika majeshi yetu. Tuhakikishe kuna nidhamu ya hali ya juu, tuhakikishe kuna uzalendo wa hali ya juu, tuhakikishe kuna ushirikiano hususan baina ya viongozi wa jeshi na askari wadogo. Nisingependa kusikia kuna migogoro, mivutano kati ya viongozi na askari. Ni vyema tukawa na ushirikiano mzuri ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu au majukumu yetu kwa ufanisi unaotakiwa. Sasa baada ya kusema hayo, natambua kwamba ziko changamoto kadhaa na baadhi zimetajwa hapa, na ndio maana leo nimekuja na uongozi wa wizara, lakini vile vile na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Lengo langu nataka asikie mtakayoyasema na nyinyi mtakayoyasema, ili bajeti tunayokwenda kuitayarisha mwaka huu, yaani kufikia Julai, bajeti mpya, tuwe tumeingiza mambo kadha wa kadha yanayohusu fedha kwa ajili ya vikosi vyetu. Mheshimiwa Waziri hapa amenisaidia kujibu baadhi ya changamoto zilizosemwa na mkuu wa jeshi wa JKU kwamba matatizo ya magari kwa mfano, tayari serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa kadha wa kadha, lakini vile vile mmezungumzia uhaba wa sare na upungufu wa walimu katika skuli zenu. Serikali itaendelea kuajiri walimu kwa sababu tunaendelea kujenga skuli, na kwa maana hiyo tutaendelea kutoa nafasi kwa ajili ya skuli za JKU vile vile. Lakini swala la sare, magari na changamoto nyingine nazo zitafanyiwa kazi ili tuweze kujenga mazingira mazuri kama nilivyosema.